Kaskazini mwa bonde la Ufa. Bila shaka tutakuwa naye katika kipindi hiki. Kwa hivyo karibu sana Bwana Kephar.
Asante sana.
Muda mrefu sana watazamaji wameweza kukukosa na wameweza kukumisi sana. Karibu sana.
Asante, nashukuru. Yeah, nashukuru sana.
Karibu sana. Naam, labda siku ya leo mambo mengi yameweza kutendeka sana na tumeona maswala mengi yameweza kufanyika katika taifa letu la Kenya. Kidogo Bwana Kephar, tumeona hili suala la kuhusiana na ngirima tu za siasa humu nchini. Tuliona kwamba naibu rais William Ruto alipokuwa katika sherehe za Madaraka Day kule Kisumu, alikuwa na wafuasi ambao bila shaka walimzuia hata katika msafara wake. Je, hii inaashiria kwamba umaarufu wa kinara ODM Raila Odinga umeweza kushuka katika eneo la Nyanza ama labda inaashiria nini hasa?
Kwa kweli unajua kwamba tarehe 1 mwezi wa 6 wa Kenya huwa tunasherehekea siku ya Madaraka, na siku ya tarehe 1 ambayo imepita imekuwa tunasherehekea Madaraka ya 28 58 tangu tupate uhuru, na siku hiyo watu wengi walisafiri kutoka maeneo yote kote nchini, na kuna uwezekano mkubwa kwamba hata naibu wa rais wafuasi wake wengi walisafiri kuelekea katika mji wa Kisumu kwa sababu walikuwa wanajua kwamba anakuja huko.
Naam.
Ingawa pia kule Kisumu hakuko kama ile Kisumu ya kitambo. Sasa kuna ufuasi mkubwa wa naibu wa rais ambaye imeanza kuonekana miongoni mwao. Tumeshuhudia ofisi ya ikifunguliwa pale Kisumu, ofisi ya chama cha naibu wa rais, chama cha UDA. Hii inaashiria nini? Hii inaashiria kwamba huenda umaarufu wake watu wamejua kwamba huyu mzee amepigania nchi hii kwa kweli, amejaribu kupigania mageuzi, lakini sasa amekuwa mzee na uzee wake na pia mbinu zinaendelea kumuisha. Hiyo inachangia kwamba huenda umaarufu wake unaelekea kushuka, na pia watu wengine, kuna wale katika maeneo hayo ambao hawajapendezwa na vile ambavyo alijiingiza katika serikali. Watu walitaka asalie katika upinzani na aendelee kupigania haki na kuwatetea Wakenya ambao wamelemewa na mahitaji mengi, hasa mambo ya uchumi. Kwa hivyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, unaona kwamba ingawa pengine ni percentage 1 au 2 ambayo inaonekana kwamba inashuka, lakini angali na umaarufu mkubwa. Hata hivyo naibu wa rais kuwa na hata kama ni percentage 1 ama 2% huko pia atakuwa amejaribu sana, kwa sababu unaona kwamba tangu siasa za upinzani zije, hakuna mtu ambaye amewahi kuwa na umaarufu katika maeneo hayo isipokuwa wenda sasa huyu anajaribu. Musalia amekuweko na Raila na Mheshimiwa Raila, lakini unaona pato Musalia hajaweza kupenetrate Nyanza na akawa na ufuasi mkubwa katika maeneo hayo. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba naibu wa rais hapa anajaribu na umaarufu wake umeanza kuwa mkubwa, hasa hususan tarehe 1 aliposimamishwa katikati ya barabara kwamba atoke na hata asalimie wananchi.
Naam.
Hii inaonyesha watu walikuwa wamemiss sana kwa katika sherehe kubwa kubwa za kitaifa, na alikuwa ni kama alikuwa ametengwa.
Naam.
Na katika siasa mtu anapotengwa na wakubwa mara nyingi anajipatia umaarufu. Kwa hivyo kutengwa kwake, hii ina maana kwamba watu sasa wameweza kuanza kumuona kuwa maarufu kwa sababu rais anatumia state machinery kuweza kumnyanyasa huyu ndugu yake anaitwa William Samoei Ruto. Asante.
Bila shaka tumeona mshirikishi wa usalama katika eneo la bonde la Ufa George Natembeya akizuru kaunti ya Trans Nzoia, na wenyeji kule maeneo ya Sabaot kumwambia toa uniform uje basi wananchi wataamua. Je, unaona kwamba kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Natembeya ni project ya labda Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Je, unaona kwamba hizi ni siasa za kupigwa tu ama inaweza kuwa ni project? Maanake inasemekana ni project ya Eugene.
Kwa kweli tumemuona George Natembeya akizuru katika eneo la Trans Nzoia, kukakuwa miradi ambayo imeanzishwa na serikali kuu.
Naam.
Zile project ziko funded na national government. Amefanya jambo la umuhimu kubwa, hasa kufuatilia miradi ambayo tunaona kwamba imeanzishwa na serikali kuu na ilikuwa inaendelea polepole.
Naam.
George kutembelea hii miradi na kuikagua, na amewapatia warning wale contractors na kuwapatia time ya kumaliza hiyo miradi. Sababu moja kwamba tunamuona kama kiongozi ambaye amejitokeza kufuatilia hii miradi, hii miradi kaweze kukamilika kwa wakati unaofaa. Ni kwa manufaa ya kaunti ya wana Trans Nzoia. Kwa sababu kuna miradi ambayo inajengwa na CDF, watu pia wanafahamu kwamba CDF pesa zake zinatoka kwa national government.
Naam.
Na hiyo pia Natembeya hajaitembelea. Haimaanishi kwamba hawezi kutembelea CDF, because CDF ni miradi ambayo iko funded na national government.
Na national.
Yeye akiwa mratibu wa bonde la ufa wa serikali kuu ana uwezo na anaweza kutembelea hiyo miradi. Lakini ameweza kuona kwamba atembelee hii nyingine, na hii amewapea wabunge heshima wao wenyewe waangalie miradi yao na National CDF office Kuweza kufuatilia kuhakikisha kwamba zimeweza kukamilika kwa wakati unapohitajika, hasa wa kaunti ya Trans Nzoia ambayo miradi mikubwa iliyoanza na county government haijawahi kamilika hata siku moja.
Naam. Naam.
Lakini siasa imeingia kwa safari ya Mheshimiwa George Natembeya ambaye wakati anakuja Trans Nzoia, mrengo wa Mheshimiwa Chris Wamalwa unaona kwamba huenda amekuja kufanya siasa, na wanaanza kuchawa na kiwewe na wanaanza kuingia na uoga mwingi.
Huenda kufanya siasa. Naam.
Mheshimiwa Eugene ni yeye ni kiongozi na Eugene siasa zake yeye hana siasa za madharau na kujikamba wala kupiga kifua, lakini unaona kwamba huenda kuna wandani wa Mheshimiwa Chris wanaohusishwa na siasa za matusi na siasa za kutumia mapafu, na wanaona kwamba wao wanaanza kumbrand Bwana Natembeya kwamba yeye ndiye mtu ambaye amesheheni project ya Eugene Wamalwa. Na kama Eugene anaweza kushika George mkono awe project na ashinde ugavana, itakuwa ni bora kwa George, kwa sababu hata watu wengi walisema siku moja kwamba Uhuru alikuwa project ya Moi.
No.
Wakasema Uhuru Kenyatta ni project ya Moi.
Ni kweli.
Aliyekuwa project ya Moi leo ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Watu wengi wameitwa project na sasa wao ni viongozi. Hii inamaanisha nini? Kwamba George, wananchi wa Trans Nzoia, amekuja kama vile huyu jamaa anaitwa PS Khaemba alivyokuja. PS Khaemba alikuja kwa njia hii kwa sababu mtu anaitwa Noah Malang'ang'a Wekesa alikuwa amefanya kampeni kwa muda wa miaka 3, Noah akikampeni akiwa waziri.
Naam.
Lakini wa huyu PS Khaemba alikuja kwa njia ya rais na akaweza kushinda kiti cha ugavana.
Naam.
Hii pia imeonekana wakati George watu wamedemand kwamba George asimame kiti cha ugavana. George sasa jina lake limekuwa juu sana hata kuliko mtu anaitwa Chris Wamalwa ambaye amekampeni zaidi ya miaka 2 na miezi kadhaa akitaka kiti hiki. Hii inaashiria nini? Hii inaashiria kwamba si kwamba watu wanamdharau Mheshimiwa Chris, lakini wanamuhusisha na chama ambacho kimenyanyasa kaunti ya Trans Nzoia kinapoongezwa na Mheshimiwa Masika Wetangula, chair pia ya party leader wa chama cha Ford Kenya. Kwa hivyo Ford Kenya ndiye imemweka mtu anaitwa nani? Anaitwa PS Khaemba. Na Ford Kenya ndio chama ambacho kimehusishwa na miradi mikubwa kama Rifaro, kama state, kama stadium. Hiyo miradi yote chama cha Ford Kenya likileta wale contractors. Kwa hivyo hii yeye jina lake kuanza kushuka kwa sababu amehusishwa na chama ambacho tayari kimehusishwa na utepetevu na ufisadi ambao umekithiri kwa kaunti hii. Ndio maana jina lake linashuka. Lakini ikiwa George wanaambia toa uniform, George tayari jina liko ndani ya watu na uniform na pia uniform, jina halina uniform, ni mwili ndio una uniform.
Naam. Ni kweli.
Cheka kama George Natembeya hata atatoa tu hiyo uniform na akae kando, tayari jina limeenda kwa watu. Sasa uniform haina maana hapa, tayari yeye jina limehusika kitambo, bila uniform na uniform, George Natembeya ako ndani ya watu.
Naam. Asante sana mtazamaji, unatazama kwenye ukurasa wa Facebook wa hapa, pia tuko kwenye moja kwa moja. Tunazungumzia masuala ambayo yanakuhusu wewe. Tuko na Bwana Kefa Were ambaye unamtazama pale. Na Bwana Kefa, hapo jana tumekuwa na wale ambao wanasimamia kamati ya PSC katika kaunti ya Trans Nzoia, akiongozwa na mwakilishi wadi wa Tuwani, mwakilishi wadi wa Bidii Bwana Peter Waso, na wanasema kwamba wao kama kamati watamuita gavana aelezee makadirio ya fedha za matumizi ya fedha za kaunti, manake hawajaona chochote ambacho fedha ambazo gavana anapokea zinafanya. Kwa hivyo wamesema watamuita wamketishe chini, na iwapo hatafika katika mbele ya kamati hiyo watamfikisha mahakamani. Je, unaona kwamba hizi ni ndoto tu ama ni mazungumzo tu, ama labda unaona kwamba iwapo gavana hatafika mbele ya kamati hiyo atachukuliwa hatua kali za kisheria?
Kwa kweli na mheshimu sana Mheshimiwa wa Bidii Peter Waswa ambaye yeye ndio chair wa Public Accounts Committee na katika kaunti yetu ya Trans Nzoia.
Naam.
Lakini iwao kwamba kusema wanamsummon Bwana Khaemba kwenda kwa kamati yao ili waweze kumweza kumgrill na waweze kuamua hatua ipi watachukua, nadhani kwamba wamechelewa sana.
Naam. Naam.
Na kuchelewa kwao si kwamba sasa ndio wameamuka na kuona kwamba kuna matumishi mabaya ya hela za umma. Wamekuweko wakijua kwamba Trans Nzoia tumekuwa na several cases pending before Anti-Corruption Commission of Kenya. Tumekuwa na cases ambazo gavana amekuwa summoned na kuenda katika seneti na pia amekuwa summoned na kuappear in various committees akiwa investigated ili kwamba kuhakikisha kwamba aseme pesa zaidi ya bilioni 8 za kaunti ya Trans Nzoia zilienda wapi.
Naam.
Lakini mimi naona kwamba kuna historia, kuna hawa ni kama mbinu ya ma MCAs kutaka kumsummon governor ili awapee pesa kidogo, kwa sababu wengine wao wana loan, wengine wamelemewa na madeni, wanataka pesa.
Naam.
Kwa sababu sioni hawa watu wakisema wanapeleka kotini, na sheria ya County Government Act iko very clear.
Naam.
Wakimsummon katika PSC committee na yeye afeli kuja, Wao kama kamati wanaendelea mbele na watamsummon mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, wataweza kuweka impeachment, wa recommend kwa kamati kubwa ya nyumba, yani hiyo full house, kwamba wamerecommend gavana achukuliwe hatua moja, mbili, tatu.
Naam.
Na wao kama wataweza kuona kwamba hatua hizo ameenda kinyume, ameviolate constitution, ameviolate County Government Act, then wanamuimpeach. Lakini MCAs wawezi kwenda court kushitaki gavana kwa sababu ya malpractice ama misappropriation of the public funds. Wao wakisema nenda kotini, hii ina maana kwamba hata wao pia hawafahamu sheria inafanya kazi namna gani. Lakini kwa utafiti wangu mimi naona, ndugu mtangazaji, kwamba wao MCAs hawana weledi wowote, hawana locus standi. Hiyo lugha ya kisheria tunasema locus standi in law.
Ni kweli.
Hawana hiyo locus standi in law ya kuweza kumclear Khaemba because they are part and parcel ya hiyo corruption. Kwa hivyo wao hawana moral, hiyo moral authority ya kuweza kuminterrogate. Kama wangesema wamerecommend kwamba EACC ama watu wengine wache wachunguze, tungesema recommendation yao iko valid, lakini for now naona kwamba wanatafuta kitu cha kula.
Kulikuwa na tetesi kwamba hapo awali kwamba akaunti ya gavana iliweza kuwa freezed pamoja na watu wengine zaidi ya 30. Je, Bwana Kephar, ni taarifa za kweli ama ni porojo tu?
Kwa kweli taarifa zipo kwamba gavana wa Trans Nzoia na mkewe kwamba zile akaunti zao zimewekewa ndunga ama zimekuwa frozen pamoja na maafisa 36 katika county government ya Trans Nzoia.
Naam.
Na hii imefuatia kwamba sasa tunapoongea hivi yule mhasibu mkuu wa serikali ameweza kurecommend kwamba kuwe na probe ya shilingi bilioni 8 kwa serikali ya Trans Nzoia ambazo zimetumika kwa matumizi mabaya. Na hili swala ambalo kwa kweli itabidi kwamba wachunguzi waweze kuchunguza ili gavana atuambie wana Trans Nzoia shilingi bilioni 8 zilifanya nini. Zote wanasema kwamba zimeenda katika referral. Na unakumbuka ndugu mtangazaji kwamba referral ilinunuliwa kwa shilingi milioni 285. Na hii iliruhusiwa baada ya mwezi mmoja. Yule ambaye ni mnunuzi alinunua kutoka kwa mwenye plot mwezi mmoja tu.
Naam.
Yaani walinunua at 26 million within a period of one month, ikawa wametengeneza faida ya milioni 285. Na yule mnunuzi alinunua only 26 million.
Million.
Kwa hivyo wale wachunguzi, na hiyo nyumba ilikuwa inanunuliwa na serikali, kuna ripoti ya valuation kabla nyumba iuzwe na kabla serikali kununua hiyo jengo, kuna valuation report ambayo valuer huwa wanaenda wanavalue nyumba na bei yake, wakaivalue at 26 million, na wao wananunua, serikali ya county yanunua kwa shilingi 285 bila valuation report ya ambayo ina support 285 million.
Naam. Naam. 285.
Watu wa Trans Nzoia wakapetition koti ya Kitale, wakasema kwamba koti ya Kitale iweze kuintervene, waweze kuingilia kati, wajue nini ambacho kinajiri, ili koti ya Kitale ikadetermine.
Naam.
Under justice judge wa Kitale hapa akaamua kwamba amecancel, amenullify hiyo agreement ya kununua hiyo referral. Kwa hivyo masuala ambayo bwana Khaemba anachunguzwa already ameviolate sheria, ame contempt court.
Naam.
Kwa hivyo kuna masuala ambayo inachangia hiyo akaunti zake kuwa frozen na kuweza kuwekwa ndunga pamoja na wale.